Vita hii ya Badri, na Qur'ani imesema kabisa, laqad nasarakumullahu bibadri wa antum adhilla, Mungu amewanusuruni vita ya Badri na nyinyi mlikuwa dhalili, kwamba ushindwaji wa Abu Sufiani na wenzake katika jeshi la Abu Sufiani la watu wa Maka ilikuwa ni karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillah, Bibi Khadija anakuja kumtembelea Bwana Mtume kwa mahaba makubwa aliyokuwa kati yao, na Mwenyezi Mungu akaweza kuileta roho yake ikija na Jibrilu, na Mtume ameambiwa abashirie pepo. Nileteeni hapa aliyekuwa mashuhuri anayeeleweka sana. Ma samaitumuhu, mumemwita jina gani? Qulna, tukamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Harban, jina lake nimemwita Harban. Qala, akasema Mtume, la, hapana, jina hilo liondoke. Bal huwa Hasan, isipokuwa yeye kuanzia sasa ataitwa Hasan.
Salli ala Muhammadin wa alihi khairil wara sajiya waghfir lana ya dhal ula fi hadhihi al-ashiyya.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Leo nazungumzia ni mwezi wa Ramadhani tarehe 17, kumbukumbu ya vita ya Badri ya Kiislamu. Ilikuwa ni vita ya kwanza na ilikuwa mtihani kwa Waislamu kuanzia Nabii Muhammad mpaka na masahaba zake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lilmu'minina an lan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafi minal malaikati munzilin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrikum hadha yamdidukum rabbukum bi khamsatin alafin minal malaikati musawwimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hii ni aya Qur'ani kuanzia aya ya 123 mpaka 125 ya surati Imran. Mwenyezi Mungu anasema, kwa hakika nimewanusuruni nyinyi Waislamu katika vita ya Badri. Hali ya nyinyi mlikuwa ni madhalili kabisa, hamna lolote, hamna chochote. Sasa mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kumshukuru. Pindi uliposema wewe Bwana Mtume kuwaambia waumini, je, haikuwatosheeni nyinyi Mwenyezi Mungu kuwaleteeni malaika 3,000 walioshuka? Ndiyo, kama mtasubiri katika vita mkiwa imara na mkamcha Mwenyezi Mungu kweli, na wakawavamieni katika ghafla zao kama hivi, Mwenyezi Mungu atawajazieni malaika 5,000 ambao watakuwa wamebanana wakija kukusaidieni katika vita kuwaua makafiri. Hadithi aya hizi zinafafanua wazi wazi kuonekana kwamba hali ya vita ya Badri ilikuwa ni vita ya ghafla, ilikuwa ni vita ya hatari, ilikuwa vita ya maangamizi. Kwa hali hiyo itabidi tuieleze vita hivi ni namna gani vilivyo na tuweze kufafanua namna ya vita. Kwa kweli vita hii ilikuwa ya Badri, sababu yake makafiri wa Maka walikuwa wameandaa biashara kubwa sana kwenda miji ya Sham ili wapate pesa ya kuandaa vita kubwa watakayoifuta dini ya Kiislamu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafahamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hiyo vita inayokuja ni kubwa kwelikweli, inatakiwa iziwiwe ile biashara ili washindwe makafiri kuleta zile mali. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua wachache katika masahaba zake wakaenda sehemu ya Badri kwa ajili ya kwenda kuzuia isije kutokea tena ule msafara ukafika salama ikaleta matatizo kwa Waislamu. Kwa hiyo katika vita ile ya Badri, walipofika pale eneo la Badri, habari ikavuja, Abu Sufyan akatorosha msafara ukaelekea Maka. Baada ya kuelekea Maka, watu wa Maka wakajiandaa vita kumwahi kumuua Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili iiche kabisa fujo yake ya kutangaza kuwepo kwa Mwenyezi Mungu mmoja na kukataa miungu 363 ikiwa mikubwa yake Lata, Uzza, Manati na Habli. Ndipo ikawa wamekuja pale, ndio ikaanza vita ya Badri kati yao. Kwa hiyo kutokana na hadithi iliyopokewa ana Abdillahi qala bainama Rasulillah sasama qaimu, Yusalli inda alqaba Kaaba wa jamaa min Quraishi fi majalisihim idh qala qailun minhum, kwamba hadithi hii sasa inaeleza chanzo cha chuki kutokana na Mtume na hao Makureishi, kwamba kutoka kwa Abdallah alisema wakati Mtume swalla salama amesimama akisali pale kwenye Kaaba, yani alikuwa amesimama pale ambapo wanaopita kwenye aliyopita mamake Saidina Ali kumzaa Saidina Ali katika Kaaba. Basi Makureishi wakaenda katika jalala, wakaimizana kwenda jalalani kuchukua ngozi ya kondoo iliyotumbuliwa mavi na uchafu umejaa mle. Idh qala qailu, aliposema msemaji, minu, miongoni mwao, ala tandhuruna ila hadha almarai, hamumtazami mtu huyu, ayukum yaqumu ila juzuri, nani atakwenda katika yale mangozi ali fulani katika familia fulani, fayamadu ila farsiha, achukue lile ngozi lake lichafuchafu lenye uchafu, wadamiha, na midamu yake iko umo umo, wasalaha, na utumbo wake uliooza, fajia bihi, aletewe huyu, thumma yamhiluhu, kisha aje kumfudikizia nalo, hata idha sajada, kipindi kile anaposujudi, wallahu baina katifaihi, amwekee kati ya mabega yake. Fa anbatha ashqahum, basi wakamtuma muovu wao mno. Falamma sajada Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliposujudi Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, wallahu baina katifaihi, akamweka kati ya mabega yake bwana Mtume. Wa thabata nabiyu sallallahu alaihi wasallam sajida, na Mtume akaendelea kubaki hapo hapo amesujudu. Fadhahiku, wakacheka wale Makuraishi makafiri, hata mala ba'dhum ila ba'dhi, mpaka wakawa wakiangukiana wao kwa wao kwa kupeana mikono, minadhahaki, kutokana na kicheko hicho. Fantalaka muntaliqu ila Fatima, ndipo Mtume alipomaliza kusali akaenda kwa Bibi Fatima ambaye mamake Saidina Ali. Wa hiya jariyati fa aqbalat tasaa wa thabata an-nabiyu, na akaelekea huko akienda na Mtume akiwa madhubuti sajida, wakati ule amesujudu, hata alqatuhu anhu, mpaka wakaja kumwondoa Bibi Fatima. Wa aqbalat alaihim sabbuhum, na akakubali yale matusi yao akimtukana. Falamma qada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salatu, alipomaliza Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake ile sala, qala, akasema Allahumma alaika bi Quraish, e Mwenyezi Mungu juu yako na hawa Makureish. Dua la Mtume alikuwa analiomba ili dhidi yao. Allahumma alaika bi Quraish, e Mwenyezi Mungu juu yako kwa hawa Makureish. Allahumma alaika bi Quraish, e Mwenyezi Mungu juu yako Makureish. Allahumma alaika bi Quraish, e Mwenyezi Mungu juu yako Makureish. Thumma samma, kisha akawataja majina. Allahumma alaika bi Amru ibn Hisham, e Mwenyezi Mungu juu yako kwa Amru ibn Hisham, wa Utba ibn Rabia, na Utba mtoto wa Rabia, wa Shaiba ibn Rabia, na Shaiba mtoto wa Rabia, wal Walid ibn Utba, na Walid ibn Utba, wa Umayya ibn Khalfi, na Umayya mtoto wa Khalfi, wa Uqba ibn Abi Mu'iti, na Uqba mtoto wa Abi Mu'iti, wa Ammara ibn Walid, na Ammara mtoto wa Walidi. Qala Abdullahi, akasema Abdallah, fa wallahi laqad ra'aytuhum sara, na hapa kwa Mungu hawa waliolaaniwa na Mtume niliwakuta mwenyewe kwa macho yangu wamefariki yauma Badri, siku ya vita ya Badri. Thumma sahabu ila qalibi qalibi Badri, kisha wakakokotewa katika mabonde, katika vijibonde, yani vijishimo vya Badri. Thumma qala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wataba ashabi alqalibi la'na, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wale watu tuwe katika vile vishimo vya hapa Badri, Mwenyezi Mungu amewapelekea laana ya kuwalaani na kuangamia. Hadithi hii ukitaka kuipata inapatikana vitabu vingi na utaenda kujionea kwa macho. Kitabu cha kwanza kinapatikana Sahih Bukhari juzu ya kwanza katika ukurasa wa 132, kitabu Salati, babu hali yaghmazu rajulu mraatahu inda sujudi likai yasjuda. Pia utaipata katika juzu hiyo ya kwanza Sahih Bukhari katika ukurasa 65, kitabu alwudhui, babu idha laqiya ala dhahri almusalli qadhura au jifatu lam tafsidu alayhi salatahu. Pia utapata katika Sahih Bukhari juzu ya 3 ukurasa 234, kitabu aljihadi wasairi, babu duai ala almushrikina bilhazimati wazilzala. Pia utaipata Sahihi Muslim juzu ya 5 Katika ukurasa 180, babu ma laqiya nabiyu min adha almushrikina walmunafiqina. Pia utaipata Masnad ya Abi Yali juzu ya 9 ukurasa 212 katika hadithi ya 5312. Kutokana na hali hiyo utakuja kukuta dua la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama juu ya wale waliomfanyia ubaya wameangamia katika vita ya Badri ambayo kama leo tarehe 17 mwezi wa Ramadhani. Na hadithi nyingine imepokewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, alisema lamma kana yaumu Badri, ilipokuwa siku ya Badri, vita ya Badri, qala, akasema nadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatazama masahaba zake, wa hum 300 wa naif, nao walikuwa 370. Wa nadhara ila almushrikina, akatazama mushrikina, fa idhahum alfu wa ziyada, wakawa 1000 na ziada. Fastaqbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alqibla, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea kibla, thumma madda yadaihi, kisha akanyosha mikono yake, wa alaihi ridauhu, akiwa na shuka yake, wa izaruhu, thumma qala, kisha akasema Allahumma aina ma wa'adtani, ewe Mwenyezi Mungu viko wapi ulivyoniahidi? Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, anjizi ma wa'adtani, nilipe yale ulioniahidi. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka intaharika hadhihi alasaba, hakika yako wakifa hawa masahaba zangu, ndugu zangu, kikundi hichi, min ahli alislam, katika watu wa Kiislamu, fala tu'badu fil ardi abadan, hautoweza kuabudiwa tena ardhini milele. Dua hii aliomba Bwana Mtume swalla salama kwa kujiona uchache wa Waislamu na wingi wa makafiri. Na hadithi hii utaipata katika vitabu vifuatavyo: Masnad Ahmad ibn Hanbali kwa zile za pembeni 1/30 na 1/32 utaipata. Pia utaipata Sahihi Muslim juzu ya 5 ukurasa 156, Kitabu al-Jihadi wasairi, babu al-amdadu bil malaikatu fi ghazwati Badri. Pia Sahihi al-Bukhari juzu ya 5 katika ukurasa wa 5, Kitabu al-Maghazi, babu iddati ashabul Badri. Pia unapata katika al-Mustadrak ala Sahihaini, wengine wanakiita Mustadrak al-Hakim, namba za pembeni zile 3/21 utaipata hadithi hii. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba vita Badri Waislamu walikuwa wachache kama nilivyoeleza 370, na makafiri walikuwa 1000 na kidogo. Na pia Mtume aliona udhaifu wa watu wake na uimara wa adui wake, ndio akaweza kuomba dua katika hiyo vita ya Badri ili aweze kunusulisha Waislamu. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuomba dua hilo aliwaita masahaba zake wote akawaambia, jamani, kesho itatokea vita, tuwe madhubuti, lakini wale niliowalaani kule Maka, yule fulani atafia hapa, anachola kabisa lile eneo, na fulani atafia hapa, anachola kabisa lile eneo. Watu wote watakayekufa katika vigogo, yani wale wakubwa, waheshimiwa, wataalamu, makomando katika serikali ya Maka wenye kauli wakisema limekubalika, basi wote wale wakubwa walicholewa maeneo watakaokufa, na Mtume aliwaambia masahaba, humu ndimo watamofia. Masahaba walibaki wanashangaa, wengine walitaka kuritadi, kuna wewe habari za kesho utazijuaje bwana? Hiyo ni siri katika siri ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume alishasema kwamba atafia hapa. Alimul ghaibi washahadati fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa liman irtada min rasuli, katika surati al-Jinni kwamba Mwenyezi Mungu anasema Mungu anajua ghaibu na ni mwenye kushuhudia, hakuna anayejua yoyote isipokuwa mtume aliyeridhiwa. Kwa hiyo mtume wetu ni mmoja aliyoridhiwa na akajua nani atafia sehemu fulani na nani atafia sehemu fulani. Kwa hiyo kutokana na hadithi hiyo nasema faqala Rasulullah sallama, mtume sallama akasema hadha masurai fulani, hapa ndio atakapofia fulani. Qala, akasema wayadhau yaduhu, mtume akanaweka na mkono wake hivi ala al-ardhi, juu ya ardhi, hahuna hapa, wa hahuna hapa, wa hahuna na hapa. Qala, akasema fama mata ahaduhum an mawdhi yadi Rasulullah sallama. Saidina Umar akasema hakuna yoyote aliyeweza kukengeuka kutokana na zile sehemu aliyoweka Bwana Mtume mikono yake akafia pembeni, hata mmoja hakuna. Habari hizi zinatajwa ndani ya vitabu vingi. Anayetaka kuona angalie Sahihi Muslim katika juzu ya 5 ukurasa 170, kitabu Jihadi wa Sairi, babu Ghazwat Badri, hadithi utaipata. Masnad Ahmad ibn Hanbali mkwaju 1 mkwaju 26. Masnad Ahmad ibn Hanbali 1 mkwaju 26, namba za pembeni katika Masnad Umar ibn Khattab utakuta. Sunan Ibn Daudi juzu ya kwanza ukurasa 605, Kitabu Jihadi babu fil asiri yanalu minhu wa yadhribu wa yaqrin, utaipata. Pia utakuja kuipata katika Sunani Nasai juzu ya 4 ukurasa 190, wadhu jaridatun ala alqabri. Pia utaipata Sunani al-Kubra juzu ya 9 ukurasa 148, Kitabu Sairi Jimai Abwabu Sairi babul asiru yastatla minhu khabarul mushrikin. Pia utaipata katika Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani juzu ya kwanza ukurasa 219, Kitabu al-Maghazi babu dhikri nabii sallallahu alayhi wasallam man yaktalu bibadri. Masnad Abi Daudi Tayalisi juzu ya 9 hadithi Ibn Abbas an Amru radhiyallahu anhuma. Pia utaipata Masnad Abi Yali juzu ya kwanza ukurasa 130 hadithi ya 140 Masnad Umar ibn al-Khattabi. Pia utaipata Sahih Ibn Hibbani juzu ya 11 ukurasa 25 hadithi ya 4722 babul khuruji wa kaifiyati aljihadi dhikri ismul ansari alladhi qala lilmustafa. Pia utaipata katika Kanzul Ummalu juzu ya 10 ukurasa wa 392 hadithi ya 29938 Ghazwatu Badri utaipata. Kwa hiyo mpaka hapo utakuja kukuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alijua nani na atakufa sehemu gani wote, na ikathibiti hivyo, kwa sababu katika mbele ukiendelea wameeleza wazi kwamba siku ya pili walivyoenda baada ya vita walikuta mle walivyochola Mtume mle mle ndio aliofia mle mle kama Mtume alivyosema. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Asidi Saidi qala qala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, yauma Badri, siku ya Badri, hina safafna li Quraish, wakati tulikaa safu kwa dhidi ya Makureishi, wasafu lana, na wao wakaweka safu dhidi yetu, idh akthabukum farmuhum bin nabli, watakapokuja kuwavamia nyinyi msipigane na upanga kwanza, anzeni kuwashambulia kwa mishale. Hii ni mbinu ya kivita ya Bwana Mtume swalla salama aliyofundishwa na Malaika Jibrilu, kwamba inapoanza vita nyinyi msiwe mnachukua tupanga mnapambana, mtaisha. Bali kutokana na hali hiyo mnatakiwa kwamba mnachukua mishale, mnaangalia maadui wenu, wale makafiri wenye uwezo, wenye taaluma, ni wakina nani, wako wapi? Basi wale wale ndio unachukua mshale unawarushia, unawaua, kwa ajili wale wa makomando wao wakishaisha, makafiri watakosa nguvu tena kuangamizeni nyinyi Waislamu. Kwa hiyo hali hiyo ilivyokuja na masahaba walitekeleza, ndiyo maana walikufa wale makomando waheshimiwa wa Maka. Kwa hiyo wale wa chini wakawa ni dhaifu, hawana tena watu wa kuwaelekeza namna ya kupambana vita na kupata ushindi. Habari hizi utazikuja kuzikuta katika kitabu kinaitwa Kanzul Umali juzuu ya 4 ukurasa 462 hadithi ya 11375, Kitabu Jihadi Qismul Afwali Faslu Rumi. Pia utaipata katika Sunani Abi Daudi juzuu ya kwanza ukurasa 601 hadithi ya 2663 na hadithi ya 2664, Kitabu Jihadi babu fi sufufi utaipata. Pia utaipata Mustadrak la Sahihaini ambao wanaita Mustadrak al-Hakim kwa namba za pembeni 2 mkwaju 96. Pia utapata Masnad Ahmadi ibn Hanbali namba za pembeni 3 mkwaju 498 na pia katika 3 mkwaju 21 utaipata. Kwa hiyo mpaka hapa tunakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa maelekezo ya kivita kuweza kuwashinda sehemu hizo utaziona. Na hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ali radhiyallahu anhu qala laqad ra'aytuna yawma badri wa nahnu naludhu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa aqrabuna ila al-aduwi wa kana min ashaddi an-nasi yawma idhin ba'sa. Hadithi hii inasema kutoka kwa Saidina Ali, Mwenyezi Mungu amridhie, alisema laqad ra'aytuna yawma badri, kwa hakika mlituona siku ya vita ya Badri, wa nahnu naludhu bi rasulillahi, na sisi tukifurahika na mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, wa huwa aqrabuna ila aladui, naye mtume ndo alikuwa karibu zaidi na hao maadui, wa kana min ashaddi nasi yauma idhin ba'sa, na alikuwa ni shujaa zaidi kuliko watu wote kwa mashambulizi.
Kwa hiyo hapo utakuja kukuta katika hadithi kama hii inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa regerege, bali katika vita ya Badri yeye mwenyewe pia alijitolea katika kupambana moja kwa moja, kushirikiana na masahaba zake, na yeye pia ni mmoja katika mujahidina. Habari hizi utazipata katika vitabu vifuatavyo. Katika namba za pembeni za Masnad Ahmad ibn Hanbali, angalia 1/86 kifungu hicho utaikuta. Pia katika Kanzul Umal juzuu ya 10 ukurasa 397 hadithi ya 29943 Ghazwatu Badri. Pia utaipata Tarehe Madina tu Demeshki juzuu ya 4 ukurasa wa 14 babu ma dhukira min shujaatihi wa shiddatihi, utaikuta habari hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema katika vitabu vya hadithi, ana Aliyu radhiyallahu anhu qala ma kana fina farisan yawma badrin ghairi almiqdadi wa laqad ra'aytana wa ma fina illa naimu ala illa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tahta shajarati yusalli wa yabki hatta asbah. Kwamba Saidina Ali anasema katika hadithi yake kwamba qala, alisema ma kana fina farisan, sisi tulikuwa mtu mwenye farasi hana, farasi walikuwa wachache sana, hatukuwa na farasi wengi sisi katika vita ya Badri, isipokuwa Mikidadi ndio alikuwa naye. Walaqad raaitana, hakika wama fina illa naimu, hatuna sisi isipokuwa ni ile wanyama wachache tu, illa rasulillah, isipokuwa mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake. Kwa hiyo walikuwa na farasi wachache tu katika vita ya Badri, isipokuwa mtume ndio alikuwa naye. Na hapo hapo watu wote walikuwa katika vita ya Badri siku hiyo wanalalia usingizi, walikuwa wamelala fofofo, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam hakulala kabisa, hakuingiwa na usingizi siku hiyo alipoona watu wake wachache, makafiri ni wengi, yeye 370, wenzake 1000 na kidogo. Siku hiyo alikuwa na farasi wengi na yeye hakulala kabisa usingizi. Wama fina illa naimu, hakuwepo mmoja wetu isipokuwa alilala, illa rasulillah, isipokuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hakulala. Tahta shajarati, alikuwa chini ya mti mtume, yusali, akisali salatul haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu kudra na uwezo apate kushinda, wayabki, na akilia akimlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ya Latifu ya Dhul Jalali, Mwenyezi Mungu tunusuru na balaa hili. Hata asbaha, mpaka alipoamka asubuhi, watu wote wanamkuta mtume sallallahu alaihi wasallam anamlilia Mwenyezi Mungu aweze kuleta nusura dhidi ya makafiri. Habari hizi utazikuta katika kitabu kiitwacho Masnad Ahmad ibn Hanbali 1/125, 1/138. Pia utaipata Sahih Ibn Hibbani juzu ya pili ukurasa wa 53 hadithi ya 899, Jimai abwabil afwalul mubahatu fi salati, babu dalilu ala anna albukai fi salati la yaqta'u salatu maa ibahati albukai fi salati. Kwa hiyo utaikuta sehemu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyelala huko akilia, machozi yakimtoka na akimlilia Mwenyezi Mungu kwa ajili aweze kumpokelea dua lake. Na ndivyo hivyo sunna katika Uislamu, unapoona balaa mlilie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru. Pia hadithi nyingine, ana Ali ibn Abi Talib qala, kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib alisema, lamma kana yaumu Badri, ilipokuwa katika siku ya Badri, qataltu shay'a, nikapambana na kitu kidogo tu, min qitali, katika hiyo vita, thumma ji'tu musra, nikisha nikaja haraka haraka, liandhura ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ili nimtazame mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake. Ma faala, anafanya nini? Fajiitu faajiduhu wa huwa sajida, nikija pale namkuta mtume amesujudu, yaqulu, akisema ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu. Mtume amesujudu, masahaba wanapambana vita vya Badri. Saidina Ali anatoa habari hizo, alikuwa anasema ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu. Makafiri wanaendelea kuteketea. La yazidu alayya, hazidishi lolote katika maneno hayo mawili. Farajatu ila alqitali, nikarudi tena vitani. Thumma jiitu, kisha nikaja tena kwa mara nyingine. Wa huwa sajidun, naye akiwa amesujudu bwana mtume, yakulu, akisema dhalika vile vile, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumun. Hali ya vita Badri ilivyokuwa mbaya. Thumma dhahaba ila alqitali, kisha Saidina Ali akarudi tena vitani.
Thumma jitu, kisha nikaja, wa huwa sajidu, nikamkuta tena mara tatu amesujudu, yakulu, akisema dhalika, yale yale, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Falam yazali yaqulu dhalika, Mtume akuacha alisema hayo, hatta fataha Allahu alayhi, mpaka Mungu alivyomkabidhi ushindi katika hiyo vita. Hadithi ukitaka kuipata angalia namba za pembeni cha kitabu Al-Mustadrik ala Sahihaini, wengine wanakiita Al-Mustadrik al-Hakimu, 1/222, ni sawasawa na 1/222. Kwa hiyo hiyo ni dua ya maombi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kutafuta hila na mbinu Uislamu uweze kushinda katika vita ya Badri. Katika hadithi nyingine, an Ibn Mas'udi, hadithi imepokewa na Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu qala, alisema ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, nilimwendea Bwana Mtume rehma na amani juu yake, yauma Badrin, siku ya Badri. Faqultu, nikasema qatalta aba Jahali, umemuua Abu Jahali. Qala Allahu alladhi la ilaha illa huwa, akasema Mwenyezi Mungu ambaye hakuna mwingine isipokuwa yeye. Qala, akasema, qultu, nikasema tena, Allahu alladhi la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu hakuna mwingine isipokuwa yeye. Faradadaha thalatha, akarudia hiyo mara tatu. Qala Allahu akbar, akasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mtume swalla salam akasema alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'dahu, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesadikisha ahadi yake, wa nasara abdahu, na akamnusuru mja wake, wa hazama alahzaba wahdahu, wakashindwa makundi kwa yeye peke yake. Intalaqa, na wakakimbia. Kwa hali hiyo hadithi utaipata katika Masnad Ahmad ibn Hanbali 1/444. Kwa hiyo hapa tunamkuta Abu Jahali aliaga dunia katika vita ya Badri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, an Ibn Umar annahu qala waqafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qalibi yawma Badri faqala ya fulan ya fulan hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan amma wallahi innahum al'ana la yasma'una kalami. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii imetoka kwa Ibn Umar ibn al-Khattabi, mtoto wa Sayyidina Umari. Hakika yake alisema, alisimama Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, ala qalibi yaumi Badri, katika yale mashimo ya siku ya Badri pale. Faqala, akasema kuwaambia wale makafiri, ya fulani ya fulani, ewe fulani ewe fulani, hali wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, mmeshapata alichowaahidi Mola wenu haki ya haki? Ama wallahi, ama na hapa kwa Mwenyezi Mungu, innahumul ana, hao wa makafiri waliokufa hapa katika vishimo humu hivi sasa, la yasmauna kalami, ni wenye kusikia maneno yangu na kuyaelewa kabisa. Hii utaipata katika kitabu kiitwacho Masnad Ahmad ibn Hanbali 2/31. Ukienda kutazama utaona namna gani Mtume anawahutubia Makureishi wa Maka walioteketea katika vita ya Badri, sehemu zile ambazo yeye alizichora. Basi hapo ndo anawaambia, je, mmepata leo aidini Mwenyezi Mungu ya haki? Sasa hapo Mtume akathibitisha kwamba wanasikia yale waliokuwa wakiwaeleza. Hadithi nyingine, an Anas qala, kutoka kwa Anas alisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku ya vita ya Badri, man yandhuru ma fala Abu Jahali, nani ataenda kumwangalia Abu Jahali anafanya nini? Qala, akasema, fantalaqa Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akaenda, fawajadahu qad darabahu ibna Ifrai, akamkuta amepigwa upanga na Ibn Afrai, hata baraka, mpaka kaanguka Abu Jahali kifudifudi. Qala, akasema, fa akhadha bilihiyatihi, akamshika ndevu zake Abu Jahali, yani Mtume akashika ndevu za Abu Jahali. Waqala, akasema, anta Abu Jahali, wewe ndiwe Abu Jahali. Qala, akasema, wa hal fawqa rajulu qatalatan, je, juu ya huyu mtu huyu kuna aliyeuawa? Qaumahu, kwa walioa na wenzake. Au qala, au akasema, qataltumu, mmemuua. Habari hizi utazikuta katika kitabu kiitwacho Masnad Ahmad ibn Hanbali 3/115, 3/129, 3/236. Pia utapata Sahihi al-Bukhari juzu ya 5 kurasa wa 6, kitabu al-Maghazi, babu qatli Abi Jahali. Pia utaipata katika Sahihi Muslim, babu Babu qatl Kabi ibn al-Ashraf taghuti al-Yahudi, utaipata pia. Masnadi Abi Yali juzu ya 7 ukurasa 116 katika hadithi ya 4063, hadithi hiyo pia utaipata. Mpaka hapa utakuja kukuta Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameeleza habari hizi za vita kwamba ni kuonyesha ushujaa wa maswahaba waliokuwa nao na walivyoweza kupambana na walivyoweza kushambulia. Ni kwa sababu tu hakuna kingine, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu aliwasaidia. Na umeona namna gani Mtume alikuwa na sujudu akisoma ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, kwa ajili Mwenyezi Mungu apate msaada. Sio kwamba nguvu za vita kwamba ni ujanja wetu. Vita bwana ni ngumu na ni vita ni korofi. Kwa hiyo inachotakiwa we mwenyewe umwombe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kukosa kupokea. Hadithi nyingine ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alisema an Anas ibn Maliki an Abi Talha, kutoka kwa Anas ibn Maliki kutoka baba Talha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama, hakika bwana Mtume rehma na amani iwe juu yake, kana alikuwa idha qatala, anapopambana vita, qauma na watu, fahazamahum, akawashinda, aqama bil ursati thalatha, ukae eneo lile kwa siku tatu. Wa innahu lamma kana yaumu Badri, na kwa hakika yake ilipokuwa siku ya Badri, amara bisanadidi Quraish, akaamrisha wale viongozi wa Quraish, faalqau fi qalibi, wakatupwa katika yale mabonde ya vishimo, min qalibi Badri, katika maeneo ya Badri, khabithu muntana, yakiwa machafu yenye kunuka harufu mbaya. Qala, akasema thumma raha ilaihim, kisha Mtume akawafata wale maiti, warihna mahu, na sisi tukafatana naye kwenda katika yale maiti. Thumma qala, kisha akasema ya Aba Jahalin, ewe Aba Jahali ibn Hisham, ya Aba Jahali ibn Hisham, ewe Aba Jahali ibn Hisham, wa ya Utba ibn Rabia, na ewe Utba ibn Rabia, wa ya Shaiba ibn Rabia, na ewe Shaiba mtoto wa Rabia, wa ya Walid ibn Utba, na ewe Walid ibn Utba, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, je, mmeshapata yale aliyoahidini Mola wenu ya haki? Siku mlinitupia mimi mauchafu ya ngozi wakati namsujudia yeye na nikawaombeeni kwa kushtakieni kwa Mwenyezi Mungu, sasa leo mmeshapata. Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi, mimi Mtume nimeshapata alichoniahidi Mola wangu, haqqan, kwa haki. Faqala Umar, Saidina Umar akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, atakallama ajsada la arwaha fiha, unawazungumzisha miili haina roho humo? Qala, Mtume akamwambia Saidina Umar, walladhi ba'athani bilhaqi, nina hapa kwa yule ambaye aliyenituma kwa haki, ma antum biasma lima aqulu, nyinyi hamsikii vizuri haya ninayoyasema, minhum, kuliko wao, nyinyi hamsikii vizuri ninayoyasema kuliko wao. Qala, akasema Kitada, huyo Kitada, ba'athahumullahu azza wa jalla liyasma'u kalama, Mwenyezi Mungu waletea roho ili wasikie maneno yake bwana Mtume, taubihan wa sigharan wa taqmia, kwamba hii yote ni kwa ajili ya kutaka kuwaonyesha na kuwadhalilisha na kuwaona kwamba wao hawana chochote wanachokijua. Kwa hiyo wale wakawa wameambiwa hivyo na bwana Mtume, na kwa kweli wanasikia. Na kwa hali hiyo hadithi hiyo utaipata katika vitabu vifuatavyo: Masnadi Ahmadi 3 mkwaju 263, 4 mkwaju 29, 6 mkwaju 100. Katika kitabu cha Masnadi sehemu hizo utapata. Pia utapata Sahih Ibn Hibban juzu ya 14 ukurasa 458, Babul Muujizati dhikri Ismaillahi jalla waala ahli alqalibi. Pia tafsiri Ibn Kathiri juzu ya pili kurasa 235 surati Arafu aya ya 44. Hapo utapata. Kwa hiyo hapa tunajifunza nini? Tunachojifunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ndani ya mwezi wa Ramadhani tarehe 17 wanajua ni mwezi wa funga, Lakini kutokana na vita ya maadui wanakuja kushambulia, waliweza kujiweka imara, wakajiweka madhubuti, wakapambana na Mtume kuwabashiri hapa atakufa fulani, hapa atafia fulani na kuchola. Ni ishara ya wazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuonyesha muujiza wake, sio kwamba kwa akili zake tu, hapana, ni Mungu ndiye aliyemsababisha vile, kumuonyesha chola hapo ndo penyewe, hapo ndo penyewe, na yeye akafanya vile. Ni kuonyesha muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba ni muujiza wa hali ya juu na ana uwezo wa hali ya juu, sio tena tu kwamba ni utani utani. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hali hiyo, vita hii ya Badri, na Qur'ani imesema kabisa, laqad nasarakumullahu bibadri wa antum adhilla, Mungu amewanusuruni vita ya Badri na nyinyi mlikuwa dhalili, kwamba ushindwaji wa Abu Sufiani na wenzake katika jeshi la Abu Sufiani la watu wa Maka ilikuwa ni karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushindi wa Waislamu pia ulikuwa ni karama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vita ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walaqad nasarakumullah, kwa hakika ameshawanusuruni nyinyi Mwenyezi Mungu, wa antum adhilla, na nyinyi mlikuwa dhalili. Kwa hiyo ile nusura Mungu anaijua kwamba ilikuwa ni aina gani uzito wake, na udhalili wa Waislamu Mwenyezi Mungu anajua walikuwa na udhalili wa kiasi gani. Ndio Mungu akasema wa antum adhilla, ndio maana akawaambia fattaqullah, sasa mumche Mungu la'allakum tashkuruna, ili mpate kushukuru. Ina maana kwamba bila kuwa msaada wa Mungu kwa udhaifu tuliokuwa nao, ilikuwa ni Waislamu wote wafe pale, na wala sisi tusijue dini ya Kiislamu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa tunusuru dini yetu. Pia Mwenyezi Mungu akaanza tena kunukuu maneno ya Mtume aliyowaambia masahaba zake, hivi takulu, pindi unasema wewe Mtume, lilmu'minina, kuwaambia waumini wa kweli waliokuwa madhubuti, anayakfiakum ayumiddakum, hivyo Mungu hajawatoshelezeni kuwaongezeeni rabbukum, mola wenu, bithalathati alafi, kwa 3,000 minal malaikati munzilina, malaika walioshuka. We tazama kama walikuwa ni 370, wakija tena 3,000, idadi ya makafiri wakawa 1,000 na kidogo. Kwa hiyo jeshi la Kiislamu ilikuwa ni kubwa na lenye uwezo wa juu kabisa, na kwa kila mtu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali hiyo, hii inapatikana sura 123 na 124 katika surati Ali Imran. Naona kwa leo nishie hapa. Wasayalamu alladhina dhalamu ay munqalabu yanqalibun. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Ya Maulaya Ali, ya Maulaya Ali, ya Maulaya.